Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo kisungu tulisoma imetuharibu. Tumesoma mingi sana. Masomo yanapiga tulisoma mpaka tukafanya nini? Ikatuharibu. Unajua mtu mwenye amesoma sana unakutaga eh? Sometimes mambo mengine anafanyanga yanafanya nini? Yana evaporate. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kila jambo na wakati wake. Kila jambo na majira yake. Bwana asifiwe sana. Goliath. Pigia Goliath makofi bwana. Pigia hapo Goliath makofi. Kuja hapa, kuja Goliath. Goliath kuja hapa. Eh? Goliath unajua nitawaambia ni sababu gani anapigiwa makofi? Eh? Nani alimuona last Sunday? Na Sunday alikuwa amelemewa. Akalemewa mpaka akavaa reflector ndani yako. Si ndio? Lakini nasema kila jambo na majira ya. Kuna majira ya kuwa mgonjwa na majira ya kupo. Si yako sawa sasa. Piga Yesu makofi. Na uishi miaka mingi Goliath. Uishi miaka mingi. Na uone wajukuu na vitukuu na usijikunje mgongo. Amen. Hallelujah. Bwana sana. Kila jambo na majira yake. Unajua last Sunday yani alicheza na koti, yani alicheza na nini na reflector ndani, lakini alidance sana. Mpaka nikaona mtu ana comment kutoka Amerika, anasema, "Ai, na huyo mzee mwenye amevaa reflector ndani ya koti ni shida gani na yeye?" Hakujua ni majira yake, si ndio? Alikuwa kwa majira ya mago. Haleluya. Sasa ukiwa katika haya majira, watu hawaelewi majira yako. Haleluya. Anayeelewa majira yako ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Unaona dada akiwa katika majira ya kutaka kuolewa, ya kutaka nini? Bwana asifiwe sana. Hata umwimbie umwambie mtoto wangu, ngoja Mungu anakuja. Utamwimbia itaingilia kwa masikio hii, itatokelea wapi? Na huku. Bwana sana. Akianza anasema lazima nifanye nini? Lazima nione. Bwana asifiwe sana. Na wadada yale majira yakifika hapo ni hatari. Haleluya. Kwa sababu unakutanga anaolewa kwa kile kimutu ambacho Mungu hajakusudi. Majira ya kuolewa amefanya nini? Imefika. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri kutembea katika roho. Haleluya. Kutembea katika majira yako. Unatembea na Mungu katika majira yako. Bwana asifiwe sana. Ukijua majira yamefika ya kuolewa, unajuanga nitaolewa na furaha, si mtu yoyote. Bwana asifiwe sana. Wadada majira yakifika ya kuolewa, wanaangalia kanisani wanasema, ai, kabradha ni kale kamoja yako. Ni yako kamoja yako tu. Kenye hata akajui kuvaa. Kenye kanavalianga nguo imetoka kwa mdomo ya ng'ombe. Na huku nje kuna watu wengi nikipita namwambia, yes madam, yes mrembo, ni aje? Hey, umeweza jo. Bwana sana. Akipita mahali vijana wa siku hizi, unajua wasichana wakipita, wakati amefika majira ya kuolewa, si ndio? Ya kuolewa anakuanga tayari hata kutembea anasema nataka kuole. Nataka kuole. Nataka kuole. Nataka kuole. Hata kabla hujamsalimia. Unaniangaliaje kwani unanitaka? Kwa sababu imefika majira ya nini? Ya kuolewa. Bwana sana. Kwa hivyo akiangalia ndugu kama ako ready anapita naye. Kama hako ready basi anawachana naye. Anamwambia wewe kama unitaki basi wacha nijipe shu. Bwana sana. Anaenda kuingia. Sasa akipata hapana na ndugu anasema, ni aje msupa? Hey, umeweza jo. Unatukunywa kutukunywa. Ni aje? Uko poa juu. Hiyo kanamba ni aje? Hiyo kanamba ni aje? Unadai namba? Ah, chukua. Majira ya kufika yamefanya, ya kuolewa yamefanya nini? Yamefika na hajifungi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yote mwenye ako tayari anapita na Bwana asifiwe sana. Sasa wakati ambapo sasa ataingia kwa ndoa, aingie kwa ndoa. Bwana asifiwe sana.
Na aliingia katika ndoa, majira yamefika, lakini katika yale majira hakuhusisha Mungu, si ndio? Aliingia yeye mwenyewe na akili yake na mawazo zake na feelings zake na emotional za naitwa ni emotions, si ndio? Na feeling na ma feelings za Bwana sana. Alipoingia kwa hiyo ndoa, akaingia kwa ndoa akasema, na nimeingia, mupende msipende, nimeole. Mupende msipende, nimeole. Anaingia kwa Facebook, si ndio? Anaenda ana post picha yake kwa sababu ameolewa. Ameolewa leo, si ndio? Lakini Facebook anaingia, si ndio? Kaa mzuri mtu wangu. Leo watajua hawajui. Hebu piga, hebu kaa hivi, mnatuona, leo watajua hawajui. Leo watatuona, watatukula na macho. Basi ukiingia Facebook ndio huyo. Yeye kila mtu ameingia Facebook ndio. TikTok ndio. Kila wapi sijui wapi, inaitwaje? Instagram ndio. Kila mtu anajua amefanya nini. Na kuna muda ameolewa na mzee ya mtu. Bwana sana. Nasema, yaani huyu ndiye ameolewa na bwana fulani. Huyu mzee mwenye aliwacha nyumba ya huyu ndiye amechukua bwana ya fulani. Huyu ndiye amechukua nani? Unajua nini, media ziko na maneno. Ziko na nini? Bwana sana.